Warn you, Ruto, and I want you to listen to me very clear. I've been warning you, but you are taking it as a joke. And this is the last warning. Release Patrick Nyambaka Osoi. Release him. Release him.
You should never, ever, ever take commands that are unlawful. And in any case, if there is any officer, like you've seen, we are in conjunction right now, we are collaborating with Cop Shakur, we are collaborating with the Afande Kimani.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, upinzani unazidi kuongezeka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kuna makundi ambayo yamekuwa yakipinga extrajudicial killings, police brutality pamoja na abductions. Kuna makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yamekuwa yakipinga yale maovu, dhuluma na manyanyaso ambayo yanafanywa na maofisa wa polisi kwa waandamanaji ama kwa vijana wa Gen Z. Lakini kipindi hiki, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu kuna kundi lengine, kundi la maofisa wa polisi, kundi la maofisa wa KDF ambao wamewahi kuifanyia serikali kazi, sasa hivi wameanza kutengeneza kundi lao, kundi ambalo limejihami, kundi ambalo linajiita FBI, Fighting Brutality and Impunity. Ili kundi sasa, watazamaji wangu, limekuja kupinga maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, wakiwaua vijana wa Gen Z, wakiwapiga risasi, wanasababisha maumivu. Sasa ili kundi ambalo limetengenezwa sasa hivi, kundi ambalo linaongozwa na huyu Mkenya ambaye pia aliwahi kuwa mwanajeshi hapa nchini Kenya, huyu Patrick Osoi. Ili kundi lilianza kama la watu watatu, lakini kumbe, watazamaji wangu, sio kundi tu la watu watatu peke yake. Hiki ni kikundi ambacho kimejipanga. Hiki ni kikundi ambacho kinahusisha maofisa wa KDF, maofisa wa polisi, maofisa wa prisons wote wa GSU ambao waliwahi kuifanyia kazi serikali na wakatolewa. Na sasa wao ndio wamejitokeza, wanataka kuungana na makundi mengine ambayo yamekuwa yakipinga utawala wa William Samoei Ruto, makundi mengine ambayo yamekuwa yakipinga police brutality, makundi mengine ambayo yamekuwa yakipinga mambo mabaya ambayo yanafanywa na maofisa wa polisi kwa hawa vijana wa Gen Z. Na baada ya ili kundi kulijitokeza, watazamaji wangu, ambalo lilianza tu kundi la watu watatu, ambapo kuna Cop Shakur, kuna huyu ex KDF ambaye ni Patrick Osoi, huyo ndio kiongozi, na kuna yule mwingine ambaye anajulikana kama Hiram. Hawa watatu ndio tuliweza kuwaona walianza hiki kikundi cha hawa watetezi wa wananchi, wanatetea haki za wananchi wasidhulumiwe, wasinyanyaswe kwa njia yoyote ile. Lakini sasa, watazamaji wangu, baada ya kujitokeza walikamatwa na maofisa wa DCI. Walijitokeza wakiwa watatu kwanza, hatukujua hao wengine wako wapi. Lakini baada ya kukamatwa sasa ndio wale wengine wameanza kujitokeza, wanaionya serikali ya William Samoei Ruto, wanataka wenzao waweze kuachiliwa. Tayari tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, kuna wawili ambao wapo kizuizini. Kuna huyu kiongozi wao Patrick Osoi na kuna Cop Shakur. Hawa wawili bado wameshikiliwa kizuizini sasa hivi kwa kutengeneza lile kundi ambalo limejihami, kundi ambalo ni la kutetea wananchi. Police seek to detain ex-KDF officer Patrick Osoi for 14 days to complete probe into alleged link to movement against police brutality. His co-accused Cop Shakur detained at Muthaiga Police Station. So unaona watazamaji wangu, baada ya hawa kukamatwa, DCI inataka waendelee kushikiliwa kwa siku 14 wakiendelea kufanyiwa uchunguzi. Lakini sasa wakati wako kule kizuizini, wale wenzao ambao bado hawajakamatwa wameanza kuzungumza na wanataka wenzao waweze kuachiliwa. Kumbuka watazamaji wangu, nimewambia hiki ni kikundi ambacho kimejihami na bunduki, sio kikundi cha kawaida. Hiki ni kikundi tofauti sana. Kuna vikundi vingine ambavyo viko hapa barani Afrika ambavyo vimekuwa vikijihami kutetea wananchi, haki za wananchi, kuwatetea wananchi wasidhulumiwe na serikali. Kuna M23 kutoka kule Congo, kuna kikundi chengine ambacho kinajulikana kama Al-Shabaab cha kutoka kule Somalia. Kuna vikundi tofauti, watazamaji wangu, ambavyo vimekuwa vikitengenezwa dhidi ya serikali ama makundi ya kutetea wananchi. Na sasa hiki ni kikundi ambacho kinataka kujitokeza hapa nchini Kenya kuendelea kuwatetea wananchi, kwa sababu mahali imefikia sasa, enough is enough.
Wale ex soldiers wameanza kuungana sasa, waanze kutetea nchi yao, waanze kuungana na Wakenya wengine, wasiendelee kudhulumiwa na wasiendelee kunyanyaswa. Kuna huyu mwingine ambaye amejitokeza, watazamaji wangu, mmoja tu ya our FBI fighting brutality and impunity, amejitokeza na kutuma ujumbe kwa serikali ya William Samoei Ruto baada ya Patrick Osoi na Cop Shakur kukamatwa na kupelekwa kizuizini huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu mwingine ambaye sasa, na unajua hiki ni kikundi ambacho ni cha siri sana, kimejificha, hakuna mtu ambaye anajua kiko wapi, maeneo yao ni wapi, makao yao ni wapi, na wanajitokeza tu mmoja baada ya mwingine. Kwanza walijitokeza wakiwa watatu, mwingine amejitokeza sasa na kutuma onyo kwa serikali ya William Samoei Ruto baada ya hawa wawili kukamatwa. Hebu msikize huyu mtetezi wa wananchi akizungumza kuhusiana na wale wenzao ambao wameweza kukamatwa. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I warn you, Ruto, and I want you to listen to me very clear. All right? I want you to listen to me very clear without fear or favor. I've been warning you, but you are taking it as a joke. And this is the last warning. Release Patrick Nyambaka Osoi. Release him. Release him. Release Cop Shakur. Don't tamper. Don't tamper with the cops. We have so many comrades outside there. You don't know. You don't know. And I warned you before, and I told you this. We as a forces, we are tired. We are tired, and we will fight for our own people. We will too. I've said this, that we are not Gen Zs of threatened, shoot to kill. We are not civilians. Our ways are different with your way. When times comes, it's now coming. Release those two comrades with immediate effect if you want peace. And if you don't want peace, remember, Kenya Prisons X are coming for you. KDF X are coming for you. Kenya Navy X are coming for you. Kenya Air Force X are coming for you. Kenya Police X are coming for you. GSU are coming for you. AP are coming for you. Don't try the fire. Ruto, you are going over. And we are not going to tolerate your nonsense. In fact, we are the one who handle power to you. And we are taking it, whether you like it or not. So, consult your CS, Murkomen, with the immediate effect, and the stupid DCIs and the IG to work on this matter with immediate effect. Release Osoi. Release Cop Shakur. Set my boys free. And if you don't do so, we are coming for you. I am coming for you.
Na watazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa hiki kikundi cha FBI Fighting Brutality and Impunity. Baada ya wale wawili kukamatwa, kumbuka kuna wengine, kuna yule Hiram na sasa huyu ni mwingine ambaye amejitokeza akituma onyo kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wanataka mwenzao aweze kuachiliwa kabla hawajafikiria kuchukua hatua nyingine. Hatujui ni hatua gani ambayo wataichukua, kwa sababu nimeanza na kukuelezea watazamaji wangu, ili ni kundi ambalo limejihami, ili ni kundi ambalo limewahi kuifanyia serikali kazi. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine linajua mambo ambayo yamekuwa yakifanyika pale ndani ya serikali, na ni kundi ambalo watazamaji wangu limekuja kuwatetea wananchi.
Kundi ambalo linataka haki ifanyike kwa wananchi, kundi ambalo halitaki maofisa wa polisi wakubali kupewa amri ambazo ziko kinyume na sheria, amri kama shoot to kill, amri kama kuwaua vijana wa Gen Z. Hawa sasa ambao wametengeneza hiki kikundi cha FBI, wao sasa wanapinga amri kama hizo, wanapinga maofisa wa polisi ambao wanatii amri kama hizo za kutaka kuwapiga wananchi risasi na kuweza kuwaua. Kwa hivyo watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto inazidi kukumbwa na changamoto mingi sana, kwa sababu sio vijana wa Gen Z, sio opposition leaders. Hiki ni kikundi kingine ambacho kimejitokeza, kikundi ambacho kimejihami katika makundi yote ambayo amekuwa akitetea haki za binadamu mpaka Law Society of Kenya. Watazamaji wangu, hakuna kikundi kimoja ambacho kimewahi kujitokeza kikiwa kimebeba bunduki hadharani na kutangaza ya kwamba wao ni FBI, wao wanapinga police brutality. Ni hiki kikundi cha Patrick Osoi ndio kimejitokeza kwa mara ya kwanza. Na sasa serikali ya William Samoei Ruto iko na wasiwasi na inataka kutumia mbinu zote ambazo inaweza ili kudhibiti hiki kikundi kisiendelee kuwa kikubwa, kisiendelee kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu endapo mambo kama haya yataendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya ama hiki kikundi kitazidi kuwa kikubwa, basi huenda kukakuwa na upinzani mkubwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nitakomea hapo watazamaji, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona kumbe hiki kikundi kiko na wafuasi wengi, ni vile tu ni watatu waliweza kujitokeza, lakini kama vile ambavyo umeweza kumuona huyu mwingine ni kwamba kuna wengi ambao wapo mafichoni bado hawajaweza kujitokeza. Je, unaona ni kikundi ambacho kitakuja kuwasaidia Wakenya kujikomboa kutoka kwa uongozi mbaya, ama ni kundi ambalo halistahili kujitokeza kwa sasa hivi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.